Swala la kulipa kodi halipaswi kuwa la lazima, linapaswa kuwa la hiari kwa sababu ya umuhimu wa kodi. Tuna madini, madini yale tukiyatumia vizuri, wale wanaochimba wanalipa kodi kubwa ya serikali. Kwa kila kazi unayofanya, sisi watumishi tunalipa kodi, wafanyabiashara wanalipa kodi, kama nilivyosema, wakulima, wavuvi, wafugaji, wachimba madini, kila mtu analipa kodi. Ndio sababu tumesema hata wajasiriamali wadogo wadogo wale na wenyewe wachangie, kwa sababu na wenyewe wanafaidi huduma ambazo walipa kodi wengine wanazigharimia. Kwa nataka kila mtu achangie. Ukienda kutibiwa na wewe ujue kwamba kuna kodi yako pale. Mtoto wako akienda shule ujue na kuna kodi yako pale. Elimu hii tunayosema bure, serikali inailipia. Zile pesa ambazo serikali inalipia ni kodi za kwenu pia. Yako matibabu tunasema bure, bure kwa wale wanaoyapata, lakini serikali inayalipia. Inayalipia kutoka wapi? Kodi. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kodi unaweza ukazungumza ukazungumza ukazungumza, lakini ni jambo la msingi na ambalo halipaswi kabisa kumlazimisha mtu, ila mtu anapaswa aone umuhimu na kwa kweli uone ni jambo la fahari kulipa kodi. Ujivunie kulipa kodi kwamba na mimi nachangia maendeleo ya nchi yangu, sio hivyo hivyo tu. Nashukuru mamlaka yetu ya TRA katika mkoa. Mwaka jana tulikisia kupata milioni 800, zaidi ya milioni 800, lakini tuliweza kukusanya milioni karibu 734. Hizi na sisi tumechangia kapu kuu la serikali. Mwaka huu tunategemea TRA ikusanye zaidi ya milioni 900, ikiwezekana tufike hata bilioni 1 na sisi tuchangie kapu kuu la serikali. Lakini kupitia vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo kama mkoa tunatarajia tukusanye zaidi ya bilioni 1.5. Ndio sababu kila siku mkuu wa wilaya hii Rukia Mwango amekuwa na kuja kwenu ninyi mbalimbali, wale ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, wajasiriamali, akiwataka mchukue vile vitambulisho vya wajasiriamali ili muweze kufanya biashara zenu vizuri, lakini ikiwa ni wajibu wenu kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo za nchi yetu kama nilivyosema hivi. Zungumza kila huduma unayoweza kuizungumza, unazungumza kodi ya serikali. Kila huduma unazungumza kodi ya serikali. Kwa hiyo mimi nipongeze sana wale wote ambao wanalipa kodi ya serikali. Nipongeze sana hata taasisi nyingine kama NMB wanachangia kulipa kodi kubwa ya serikali. Mkiona wenzetu wa Coca-Cola pale wanalipa kodi ya serikali. Mkiona makampuni ya simu kama Zantel pale wanalipa kodi ya serikali. Mkiona TFS pale wanakusanya kodi ya serikali. Lakini mkiona hata pia hospitali zetu nyingine zinakusanya kodi ya serikali, kwa sababu kuna huduma pia ambazo zinalipiwa. Na wengine wengi tunachangia kukusanya kodi ya serikali. Kwa hiyo ni rai yangu nimalize kwa kusema wafanyabiashara asiwepo hata mmoja wa kukwepa kulipa kodi ya serikali. Umesikia hapa madhara yake kwa wale wote wanaoweza kukwepa kulipa kodi ya serikali. Madhara yake ni makubwa. Moja, unaiangusha nchi, lakini ukibainika unapigwa faini kubwa, na watu wengine wamefungwa pia kwa kukwepa kulipa kodi ya serikali. Lakini pia mmesikia viongozi wa dini wamesimama hapa, wameeleza kwamba hata viongozi wetu wa dini, mitume wa wakati huo, walisisitiza kodi kulipwa, kwa sababu hata wakati huo kulikuwa na maendeleo yanafanyika Yale maendeleo yalikuwa yanafanyika kwa kutumia kodi ambazo wanalipa waumini wao. Hata leo tunaenda misikitini, tunaenda makanisani, tunalipa hela. Hatuziiti kodi, tunaziita sadaka, lakini kimsingi ni kodi, ili misikiti na makanisa iweze kufanya kazi, ni kodi. Kwa hiyo kama viongozi wa dini na vitabu vitakatifu vinatuagiza tulipe kodi, unayekwepa kulipa kodi, ukienda kusali msikitini, ukienda kusali kanisani na huku umekwepa kulipa kodi ya serikali, hata sala yako haipokelewi na Mwenyezi Mungu. Na naomba mlijue hilo waumini wote, labda wewe mpagani, lakini kama unasali na muamini Mungu kwa dini yako ukakwepa kulipa kodi, hata sala yako haina maana. Maana unamuuzi Mwenyezi Mungu kwa kushindwa kutimiza wajibu wako ambao amekuagiza utimize. Na ndio sababu serikali hazikufanya makosa kwa wanaokwepa kulipa kodi, tukaweka sheria kwamba huyu akikwepa ashtakiwe, akikuta na kosa kubwa achajiwe zaidi au afungwe. Na ili wakatunzwe vizuri wakajifunze, tumeweka magereza ili wakifungwa wajifunze, na polisi wapo kuhakikisha kwamba wanashughulika. Kwa kila mtu ana kazi yake kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake, lakini mambo ya serikali yasikwame. Ndugu zangu, swala la kodi unaweza ukalizungumza sana, lakini bado utamaliza kwa kusema kwamba ni muhimu kila mtu atimize wajibu wake wa kulipa kodi.
Tuliandaa wiki hii ya elimu ya kodi kwa wananchi wa Nachingwea na Watanzania kwa ujumla kwa wiki nzima kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 8. Tumeweza kuzunguka kwenye tarafa zetu zote tano, Kilimarondo ambapo tulifanyia maadhimisho pale Mbondo, Lionja, Luponda na Ipanga tulifanya uzinduzi. Tulishirikiana na wenzetu wa TRA, TFS, halmashauri pamoja na NMB kwa ajili ya kueleza masuala mbalimbali ya kodi, na pia viongozi wa dini kama ambavyo umewasikia leo walishiriki na maeneo mengine pia. Lakini lengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha tunaongeza uelewa kwa wananchi wetu kuhusiana na masuala ya kodi na maendeleo pamoja na tozo mbalimbali za serikali. Kama ambavyo tumemsikia hata Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli wakati anafanya uzinduzi wa vitambulisho vya mjasiriamali alieleza kwamba nchi yetu ina watu takribani zaidi ya milioni 50, lakini wanaolipa kodi ni kama milioni 2 hivi, na wengi wao ni watumishi wa sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta za umma, lakini na wafanyabiashara kiasi na wadau wengine. Hatuzidi milioni 2 tunaolipa kodi. Kwa maana hiyo, ratio hiyo hata hapa wilayani kwetu kwa idadi ya wakazi waliopo, kwa idadi ya walipa kodi ni bado ndogo kiasi hicho. Kwa hiyo tukaona ili kuongeza uelewa na watu wajue kwamba kodi ni wajibu, basi tuliandaa wiki hii na sisi kwetu itakuwa ajenda ya kudumu. Kwenye wilaya yetu, Mamlaka ya Mapato Tanzania katika wilaya ya Nachingwea wanakusanya kwa asilimia 84 tu, lakini na halmashauri yetu wanakusanya mapato kutokana na tozo mbalimbali kwa asilimia 83 tu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hii asilimia, ikibidi iwe 100 na hata zaidi. Kwa hiyo wananchi, napenda kuambia kwamba hatua ya kwanza ya wewe kulipa kodi ni kuhakikisha kwamba kila unaponunua bidhaa kwa yale maeneo ambayo wanatoa risiti za elektroniki, lazima udai risiti, na wananchi ambao wanatoa huduma hizo au kuuza bidhaa lazima watoe risiti.
Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya wewe kulipa kodi kwa njia hiyo ya kupata risiti yako halali. Lakini tuna wanunuzi mbalimbali wa mazao, lakini kuna vyama vya msingi, wasafirishaji, wachimbaji wa madini. Kwa mfano hao wachimbaji wa madini kwa kutumia soko la madini katika mkoa wetu, wakiuza kupitia soko lile, basi na mrabaha wa serikali utapatikana pale, kwa maana hiyo kodi na itaingia, watakuwa wamechangia kiasi cha kodi pale. Kwa upande wa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, wote wanapaswa kulipa kodi. Tunashukuru tumepata ushirikiano kwa kiasi kikubwa kutoka kwa wafanyabiashara wadogo ambao walikuwa wanastahili kupata vitambulisho vya mjasiriamali. Kwa kiasi kikubwa tumevuka zaidi ya 50% tumeshawagawia vitambulisho hivyo na tunaendelea kuvigawa, na nina imani kwa elimu hii tuliyoifanya kwa wilaya nzima tutaongeza idadi ya watakaochukua vitambulisho hivi vya mlipa kodi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.